Bwana meneja, moja kati ya kitu ambacho kimeleta hii leo ni swala zima ambalo sasa hivi limekuwa likitrend sana katika mitandao ya kijamii, mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, huku Zuchu akiannounce kwamba yeye na Diamond wameachana. Sababu chanzo hakijulikani. Labda pengine kwa experience yako nadhani kwamba nini ambacho kinaendelea katika mahusiano haya?
Mahusiano ya Zuchu na Diamond, mimi kwangu mimi ananipa mashaka muda mwingi sana. Naweza nikasema sijui ni biashara, sijui ni mahusiano, sijaelewa mpaka sasa hivi.
Okay.
Nisome. Kwa hiyo hata juzi nilivyosikia au nilivyoenda kwenye IG ya Zuchu, akaandika kwamba time yake na Diamond imeisha. Maana kila mmoja anafanya jambo lake, si ndio?
mambo yake,
Kwa upande wa kwangu mimi sikuishika sana kwa sababu kati ya huu mwaka wameachana mara tatu.
Yaani katika mwaka huu wameachana mara tisa.
Mara tatu.
Mara tisa.
Mara tisa. Mimi kwangu mimi najua mara tatu.
Kwa kweli.
Kwangu mimi. Sasa sama mara tisa mimi sijui. Sasa wewe jiulize, yani wewe jiulize ndani ya mwaka mmoja mahusiano yanavunjika mara tisa. Hapo kuna mahusiano hapo au hapo kuna utoto?
Na hivi katika mahusiano haya mambo yapo kuachana mara tisa hivi afu mnarudiana?
Mimi kwangu mimi mwanamke nikishaachana naye nimeachana naye.
Okay.
Sinaga muda kurudiana naye kwa sababu naamini muda ambaye mimi sitakuwa naye tayari atapitiwa na wengine. Kwa hiyo kwangu mimi inakuwa no. Kwa sababu wako wengi, nikiachana huyu naenda huku, na nikiachana huyu naenda huku. Kwa hiyo sina sababu ya kusema eti nianze kuachana na mtu nakaa miezi miwili mitatu, by the way nampigia simu sijui mimi muda huo sina, kwa sababu mimi nikishaachana wewe na focus kwenye pesa. Nikishapata pesa nitampata mwingine zaidi ya kwako wewe, na huyu akinisumbua na focus kwenye pesa. Na ndio maana hata sasa hivi nilipo, mtu aliyenisumbua kwenye mahusiano mpaka sasa hivi mimi sipo kwenye mahusiano.
Kumbe meneja naye kuna mtu kakusumbua eh?
Yeah, nilikuwa na msichana, nikabahatika kuzaa naye mtoto wa kike. Nahisi mwaka jana mahusiano yetu yalivunjika. Mahusiano yetu yalianza toka na 2016.
2016.
Yes.
Mpaka 2023.
Yes.
Kama miaka 20 ngapi umesema?
16. Tarehe 22 mwezi wa 10.
Kama almost miaka sikosei 7 hivi.
Yes. Nilidumu naye lakini nahisi na kipindi nilidown kidogo kiuchumi. Unajua wanawake, hasa wanawake wa kisasa, ukisha down kiuchumi sio wako tena.
Okay.
Unasoma? Lakini mimi nilimwambia kwa sababu tumeshapata mtoto na umeshaamua ku move on, chukua kila kitu cha ndani.
Yaani kwamba umemruhusu.
Nilimruhusu.
Chukua kila kitu.
Kila kitu cha ndani.
Mimi nitaanza upya.
Mimi nitaanza upya. Na akafanya hivyo.
Lakini ni ngumu kwa wanaume wengine inakuwa ngumu sana.
Of course, lakini kwangu mimi naweza kwa sababu ninajua kama nilikipata leo kesho nitakipata.
Okay.
Sawa. Na kweli nilipomwachia kila kitu, nika move on, nikamwomba Mungu wangu, nikaswali sana Mwenyezi Mungu, nikawa napambana, napiga, yani yeye alinipa hasira ile. Umeelewa? Lakini baada ya kunipa hasira ndani ya mwaka huu mwezi wa 3 au wa 4 nikafanikiwa kupata hela kama milioni 12.
Okay.
Sasa mke wangu ni toka niko naye ni mtaalamu wa kusuka na mambo ya nini haya. Kwa hiyo niko na kama Yes, masuala ya nywele nywele, mambo ya pamba pamba maarufu, nini, mambo ya makeup makeup, urembo nini.
Masuala ya nywele nywele. Urembo, urembo.
Kwa hiyo kwa sababu nina mtoto naye na nimeshapata pesa, nikaona kwa nini nisimfungulie saluni? Nikamfungulia saluni ya kike.
Maisha kaendelea.
Anaishi sasa hivi. Dogo anaishi vizuri, naye anaishi. Lakini mahusiano mimi na yeye hamna. Nimemfungulia saluni ili mtoto aweze kupata mahitaji kamili.
Kamili.
Na sichukui hata mia. Nimemwacha yeye kama yeye. Mimi nafuatia mambo yangu mengine.
Okay. Meneja, tukibaki katika hii story ya mahusiano ya Zuchu na Diamond, umesema kwamba una mashaka na mahusiano ya Diamond na Zuchu.
Na mashaka kwa sababu mimi mahusiano ya Zuchu na Diamond kwa upande wa kwangu mimi, siku zote waga ninaongea kwenye media, ni mapenzi ya kitoto sana.
Okay.
Ni mahusiano ya kitoto, ni mahusiano ambayo kwa star kama Diamond hawezi kufanya vitu kama vile. Sawa. Ila tulikuwa tunaacha kila kitu kipite kwa sababu hao ndio wameshachagua huo mfumo wao. Kwa hiyo hata juzi nilivyoona swala la Zuchu sijui kuachana sijui nini, kwangu mimi wala hawajaachana.
Kwa kweli.
Huu ni mfumo wa kiki tu. Nakumbuka mara ya mwisho hapo alisema ameachana, hapo akaenda kukutana Kendwa, sijui Kendwa Zanzibar, nakumbuka?
Yeah.
Na ulikuja pale. Nikakwambia hapa hawajaachana.
Hapa kuna damu tu.
Kama ni kiki basi ni kiki za kitoto top level. Yaani kuna kiki kwa sababu kama ni kiki Diamond kiki kashafanya sana. Mimi naamini huko tayari anatakiwa kutoka. Nyimbo peke yake itamfanya Diamond iwe kiki. Zuchu nyimbo peke yake itamfanya iwe kiki. Umeelewa sijui? Mfano bora, mfano mzuri tunamuona Ibra.
Okay.
Sawa? Ibra umeona makiki?
Ana.
Lakini namba zinaongea, ngoma zinaondoka.
Kijiji anakibeba kabisa.
Umesoma sijui? Hamna utoto, yuko serious na kazi.
Lakini
kwa mapenzi ya Zuchu na Diamond kwangu mimi hapa binafsi.
Wale bado hawajaachana.
Lakini
kwa sababu na hata kama wakiachana, kumbuka kuna mapenzi pale na kazi. Unafahamu swala hilo? Huku kuna mahusiano, huku kuna kazi. Kwa hiyo hata kama upande huu watakuwa wameachana, si ndio bana? Si ndio?
Yeah.
Upande huu kuna kazi.
Yaani kwamba ataendelea.
Hawa watu watakuwa wanaonana any time. Sasa unaniambiaje watu wataachana?
Lakini kama
Huwezi kuachana na mwanamke uko naye ndani.
We.
Na ndio maana tunaambiwa tusichanganye mahusiano kazini. Kwa sababu unaweza kuwa na mahusiano kazini, si ndio bana? Alafu mkaachana. Na wote mnakutana pale.
Lakini matapishi si kinyaa.
Matapishi?
Kinyaa.
Ah, no. Na ni kweli, mimi siwezi kukataa, lakini mwisho wa siku ndio maana mimi nimekwambia, mimi binafsi yangu nikiacha nimeacha. Sijui wao. Lakini ukiniuliza swali la msingi kuhusu Zuchu na Diamond, si ndio bana? Hapa hamna ukweli wowote, kwa sababu unajua uongo ukizidi sana hamna atakaye kuamini.
Okay.
Na ndio maana hata Diamond mara mwisho katuahidi ndege, helikopta, sijui nini, sijui nini. Kwa hiyo sasa hivi hata kama akituambia kitu bana, nataka ninunue ndege, hata kama ikawa kweli, sisi tunaona uongo.
watu wanaona kama kiki. Kama kiki fulani.
Kiki na uongo, kwa sababu uongo umezidi kupaa sana angani kuliko ukweli. Kwa mahusiano ya Zuchu na Diamond kuna uongo mwingi sana kuliko ukweli. Kwa hiyo hata kama ukituambia wameachana hatuwezi kuamini. Kwa sababu kila siku wanaachana wanarudiana. Wanaachana wanarudiana. Wanaachana wanarudiana. Sijui unanielewa? Na ndio maana mpaka sasa hivi siwezi kumdanganya fans kwamba hawa wameachana. Kwa sababu mahusiano mimi najua, unaweza kusema hawa wameachana, kesho kwa kuta wako Zanzibar wanakula bata. Sawa? Hawa wameachana kwa kuta kesho kwa Mtwara Wasafi nini uko nashikana viuno kama kawaida stejini. Mimi nitaonekana buzuzu, sina akili, si ndio? Kwa hiyo itabidi niache kama ilivyo, lakini kwangu mimi hawa hawajaachana. Hapa kuna nyimbo hapa.
Okay, meneja, ukiangalia the whole situation ambavyo inaendelea na jinsi gani ambavyo Zuchu amekuwa akiwajibu watu kwamba na akiwaelezea kwamba hii kitu ni real, so kiki, na yeye mwenyewe amekuwa akijibu watu kwamba hichi ni kitu ambacho kiko real, kwamba yeye na Diamond imebaki katika upande mmoja wa biashara, sio katika mahusiano. Yaani kwamba akaweka na hashtag yeye iko single. Unaona kabisa hapo.
Alafu Zuchu kwanza anapenda kutokana na matusi mengi sana mtandaoni. Kuna caption moja nimeona hapa juzi. Fans anaongea ukweli. Yaani fans ka comment. Si ndio?
Nimeona ile.
Umeona? Lakini Zuchu kafanyaje?
Kashusha tusi.
Kwa nini anatukana matusi ya nguoni? Msanii mkubwa kama yule. Anajifundisha, na ndio maana wakienda kwenye Wasafi Festival, wakienda wapi, wakienda wapi, kupigwa mawe, kupigwa michanga, kupigwa fito ni vitu vya kawaida. Kwa sababu Zuchu ana adabu kwenye muziki wake. Na ningeomba hata management yake, management ikae chini na Zuchu, si ndio bana? Imwambie huu mchezo hauhitaji hasira. Si ndio?
Okay.
Yeye amehitaji kuingia kwenye hili dimba la muziki. Hii keki ni kubwa. Ale upande wake, wengine watakula upande wao. Na wawaache mafansi wa comment kile kitu ambacho wao wanaamini kitakuwa kizuri kwao. Sawa? Blaza, kama ingekuwa kutukana basi angetukana Diamond.
Sure.
Au Harmonize. Hawa wasanii wawili hawa kama ingekuwa jela basi watu wameshaenda sana. Au tushaenda sana. Sawa? Umeelewa? Diamond namkubali kwa sababu ana roho hii Moja.
moja.
Anafunga masikio, anafanya kazi. Sasa Zuchu Yes.
Yaani kwamba asisikie mengine.
Na mwenyewe anakuambia kabisa anajifungaga hadi data. Diamond mwenyewe alishakwambia anajifunga hadi data, yani haendi kwenye comment, haendi wapi. Yeye anaangalia kazi, kazi yake inaendeka wapi, namba zinaenda wapi, full stop. Kwa sababu ukidili na mafansi utajikuta una drop kwenye kazi. Mafansi wana haki. Mfano mzuri hapa juzi kati hapa Yanga imefungwa mara hizo Kilichotokea ni nini?
mara mbili. Mvurugano.
Mvurugano wapi?
Katika benchi la ufundi.
Sio Yanga. Yanga kukuwa na mvurugano. Ila upande wa pili wakataka kuleta mvurugano. Sio, unanielewa? Maana yake Yanga imeshakomaa.
Hata usikie masuala ya kocha sijui kutimuliwa.
Ndio maana nimekwambiaje? Hilo swala wala alikuwepo. Ila upande wa pili walikuwa wameleta chachu na maneno makali kiasi kwamba hata uongozi wa Yanga usingekuwa makini, kocha hayupo mpaka sasa hivi. Sawa? Lakini ukomavu wa klabu, ukomavu wa akili wa Heri, ukomavu wa benchi la ufundi, ukomavu na kamati kuu. Imekaa sawa na mpaka sasa hivi kama akijatokea kitu na mtu yote wa Yanga amejibu. Huo ndio ukomavu wa Yanga kwa sasa hivi. Ni sawa sawa na leo Diamond. Sasa Zuchu anatakiwa kidogo awe mpole haswa kwenye comment. Mafansi wana haki ya kutukana, ya kuongea chochote kwamba mnatuzuga, mnazingua, sijui nini, sijui nini. Wana haki ya kuongea chochote.
Chochote
Kulu, wewe andaa pini, andaa misiba, toa. Sisi tuna venue. Matusi waachie mafansi. Umenisoma sijui? Yaani fansi ana haki ya kuongea chochote anachokihitaji yeye.
Okay.
Sasa ukileta masuala ya matusi basi inaonekana kabisa hii game haiwezi. Yaani maana yake huna nidhamu na kazi yako. Mbosso umeshabana tukana?
Sijawahi kumuona Mbosso akitukana wala kujibu jibu ovyo ovyo.
Umeshaelewa? Sasa huyo ndo amekomaa kiakili.
Na ukiniambia katika msanii pale uchafuni anayejielewa ni Mbosso peke yake.
Okay meneja, na kama ni kweli Zuchu na Diamond wameachana, labda unadhani kwamba pengine kwamba Zuchu amepata mtu mwingine ama ni vile ambavyo anaona kabisa matukio yamemzidi?
Mimi kwa upande wangu kama mshauri, kama Zuchu anatuambia ameachana na Diamond,
Kama kweli,
yani kama kweli mimi nimependa.
Umependa. Kwa nini umependa?
Nimependa kwa sababu hizo. Kwanza Diamond, si ndio bana? Sio level zake Zuchu. Diamond toka awe na Zuchu brand imeshuka. Unafahamu swala hilo?
Diamond tangu awe na Zuchu brand imeshuka. Kwa faida ya mtazamaji, unazungumziaje kushuka kwake?
Sisi hapa tunaelewa mziki kwa jicho la tatu. Diamond toka aingie kwenye mahusiano na Zuchu, si ndio? Diamond wa Zuchu sioni show za nje.
Show za nje zone manager.
Nisikilize basi mimi nachokiongea. Unaelewa maana ya show? Unaelewa maana ya show?
Show sikuperform.
Yes. Show gani ya kimataifa tukasema yes Diamond the best kwenye show ndani ya mwaka?
Manager. Ameenda German, ameenda Ujerumani, kaenda nchi tofauti tofauti bana.
Mlikuja hapa sehemu zote alizoenda ulikuja hapa na ukajiuliza maswali, kwa nini kachezea? Sio hiyo?
Kuchezea kivipi manager?
Kuchezea maana yake ni kwamba hajapata watu. Na kukumbusha. Kwa Kagame inaitwaje ile nchi? Rwanda.
Rwanda ya Trace Music Awards.
Achana hiyo.
Ipi?
Alienda kuperform yeye kama yeye akatuambia sold out ticket, unakumbuka?
Labda nikumbushe hili.
Wewe ndio ulikuja ukaniuliza.
Yaani kwamba manager si mimi nakutana naye na
Alitoka Rwanda kwa Kagame akasema sold out, akachezea.
Diamond.
Sawa? Akaenda Uganda akachezea. Akaenda Canada akachezea. Unanielewa? Si unanielewa?
Lakini kwa mwaka huu Diamond kaenda Canada.
Hivi Diamond wa Zari au Diamond wa Tanasha ni Diamond wa Zuchu? Unaweza kunijibu?
Yaani unazungumzia kivi, yani unazungumzia
Mimi hapa ninazungumzia brandi. Brandi. Brandi.
Unataka
Nisikize. Unamwona Harmonize? Harmonize mimi naamini wanawake wanamuongezea thamani ya brand yake. Kutokana ameamua kwamba subiri nicheze na akili ya mfanti kwenye staili hii. Na kweli kila mtu sasa hivi anaona Harmonize bila nyashi hawezi kuwa na huyo mtu. Umeelewa sijui? Mbona hiyo brand hiyo?
Imekuwa.
Harmonize leo hii anaweza kaenda, okay. Harmonize mara ya mwisho amemleta mama Kizimkazi Mlimani City, unakumbuka? Alienda na nani? Na Posho Queen.
Posh Queen.
Umeona kile kiumbe mle ndani kilivyotikisa? Yaani hata yule fans wa Nigeria akisema yes. What? Nani huyu? Harmonize. Baby Posho Queen. Yaani ukimwangalia Harmonize, ukimwangalia Posho Queen unasema the best. Pure penzi.
Hapo umezungumzia kwamba tangu Diamond awe na mahusiano na Zuchu, brand yake imeshuka.
Yes. Kwangu mimi hapa imeshuka mno.
Kwa wewe manager Ding'ano. Imeshuka mno.
Kwa sababu gani? Matukio kwanza hayaishi. Kwa msanii kama Harmonize na Diamond hatakiwi kuwa na matukio ajabu ajabu na Zuchu. Sawa? Kuna tukio moja lilikuja hapa la Gigy Money, sijui Gigy Money, sijui kwa wapi, nakumbuka Mange Kimambi alitoa ile sijui nini mambo kibao katokea ugomvi.
Ugomvi.
Sawa? Yaani mimi na Yesu umeshanielewa. Kwa brand ya Diamond, kwa ukubwa wa Diamond, kwa jinsi alivyojitengeneza Afrika na dunia jinsi alivyo. Wewe umeshaona Diamond anasafiri Marekani na Zuchu? Umeshaona Diamond hizi nchi za East Africa zinaenda na Zuchu?
Inategemea. Kaenda Rwanda.
Eh?
Kaenda Rwanda na wanaenda show Kenya.
Maana yake ni kwamba Diamond alienda South Africa mara ya mwisho.
Yeah.
Mambo ya movie, mambo ya nini, mambo unakumbuka? Nini kilichotokea?
Mambo mvurugano.
Sio unanielewa? Yaani anaona kabisa kwamba nikisafiri kwenda kwa Wanyamwezi mimi siwezi kutoka na huyu. Hivyo vitu mbona viko simple? Level. Lazima tuambiane ukweli.
Kwa hiyo kusema kwamba Zuchu hajiamini.
So jiamini. Mwambie mwenyewe anaona kabisa hapa nimefeli.
Kwa hiyo kwamba Diamond
Na ndio maana matukio mle ndani hayaishi.
Kwa Diamond
Yaani katika mahusiano ambayo yana matukio mengi. Basi Zuchu na Diamond. Na Zuchu amekuwa mstimilivu. Ninachompendea iko kama king'ang'a limetimia basi yule kweli alikuwa king'ang'a kweli.
Ukuja jina king'ang'a tena.
Nisikilize basi. Blaza, matukio anayofanya mjomba kwa ndugu yetu yule. Kama kweli wameachana, shout out, nimependa hicho kitu.
Bwana meneja anatoa shout out kwa Zuchu kama ameachana na Diamond.
Kama wameachana basi kila mmoja afanye maisha yake.
Kwa faida ya Zuchu na kwa faida ya muziki wa Zuchu.
Kwa faida ya Zuchu na kwa faida ya Diamond vile vile. Yaani Zuchu atakuwa na faida yake na Diamond atakuwa na faida yake. Sawa? Huyu ataendelea kufocus kwenye game, Diamond atarudisha brand yake na kufocus kwenye game.
Okay, uone katika upande wa kazi kwa sababu nadhani kwamba mahusiano ya Diamond na Zuchu yalipelekea wakawa karibu sana.
Kwa sababu tunajua bosi na mfanyakazi kuna gap fulani hivi.
Yeah, kuna mipaka.
Kuna mipaka, lakini tangu awe na mahusiano na Zuchu it's like kwamba walikuwa close sana. Huoni kama ita let down kimziki Zuchu kiasi fulani?
Zuchu nyimbo zake nyingi zinatembea bila Diamond. Si ndio? Collab za Zuchu na Diamond mimi sidhani kama zimetembea kama solo artist ya Zuchu mwenyewe. Kama Siji,
Hani, Naringa.
Ong Hani, Anaringa, yani solo artist alafu ngoma zimeondoka. Kwa hiyo mimi Zuchu kwangu mimi kwenye muziki kama ata drop mimi sina wasiwasi nalo. Kwa sababu kwanza anajua kuimba, pili anajua kuandika. Na biashara ya Wasafi ni Zuchu. Zuchu ndo anaingiza namba nyingi, Zuchu ndo anatoa pesa nyingi pale kibiashara kuliko watu wengine.
Biashara Wasafi ni Zuchu. Zuchu anaingiza pesa nyingi kuliko msanii yoyote.
kuliko msanii yoyote pale ndani. Kuanzia namba mpaka hit song.
Mbosso.
Hela ya Zuchu inaingia kwa Diamond moja kwa moja. Hela ya Mbosso kuna mtu hapa. Yaani Mbosso management yake unamjua?
Kwa faida ya watu.
Mbosso pale, yani pesa ya Mbosso inaenda kwanza kwa Babu Tale, no kwa Fela, kwa Fela, alafu ikitoka kwa Fela inaenda kwa Diamond.
Fela.
Pesa ya Zuchu inaenda mikononi moja kwa moja mwa Diamond.
Kwani meneja Zuchu nani?
Eh?
Meneja Zuchu nani?
Diamond.
Diamond.
Eh.
So yule mwanamke?
Mwanamke gani?
Kuna mwanamke hivi alimzawadiaga gari.
Wewe unamjua?
Jina limenitoka.
Aliyemzawadia gari ni Angela au?
Achana Angela. Kuna siku kwenye basi.
Mimi ni mjua management yake Zuchu ni Diamond, mme wake ni Diamond, sponsor wake ni Diamond. Si ndio bana?
Kila kitu Diamond.
Promote, yani kila kitu ni Diamond. Na pesa ya Zuchu inaingia mikononi moja kwa moja mwa Diamond. Pesa ya Mbosso inaenda kwa Fela kwanza, inaenda kwa Diamond.
Lakini pia meneja nimesikia
Sawa? Hadi pesa ya Rayvanny ilikuwa inaenda kwanza kwa Babu Tale TikTok. You know what I'm saying? Ndio inaenda kwa nani? Sijui unanielewa? Yaani Rayvanny ndio pesa yake kwanza lazima iende kwa Tale, ambaye ni kaka yake Abdul Bonge Malemo, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Si ndio? Ndio aliyemfanya aje wapi? Wasafi. Kwa hiyo hii pesa ya Rayvanny ilikuwa inaenda kwa Diamond na Tale, ndio anapata chake. Pesa ya Mbosso inaenda kwa Fela na Diamond, ndio kila mtu anapata chake.
Afuta
Sawa? Ila pesa ya huyu Nandy inaenda moja kwa moja mifukoni No, mwa Zuchu ni moja kwa moja kwa nani?
Zuchu, Zuchu direct.
Kwa Diamond.
Kwa Mondi.
Na mara ya mwisho ukitaka kulijua Diamond mwaka huu nahisi mwezi wa 3 au wa 4 ali appreciate kwamba naingiza pesa nyingi kupitia Zuchu. Aliongea mwenyewe, you know what I'm saying? Na Zuchu namba zake zinaongea, zidanganyi.
Kwa maana hiyo kwamba msanii mwenye pesa nyingi ukiachana na Diamond pale WCB ni Zuchu.
Wenye pesa
Ukimtoa Diamond ni Zuchu.
kati ya Zuchu na Mbosso na Lavalava.
Mbosso na
Ya kwa upande wangu kinamba Zuchu yuko vizuri.
Kwa hii ukiangalia kwamba inakuja kama ile ya Harmonize.
Kama
Inakuja ile kama ya Harmonize kwamba ikaonekana kwamba Harmonize ni msanii tajiri, ukimtoa Diamond, hata Diamond alizungumzia na umezungumzia kwamba Zuchu ana pesa nyingi sana kuliko wasanii wengine hapa WCB.
naweza nikakubaliana wewe kwa sababu gani? Zuchu ndo anaingiza pesa nyingi sana Wasafi kuliko msanii yoyote, na ndio maana Diamond hawezi kumwacha Zuchu. Na hata kama watakuwa wameachana kibiashara atamsupport kuliko hata mahusiano, kwa sababu anaamini kwamba hii mimi ndo pesa yangu. Mwamba umri umeshaenda, madini ameshakata. Hiki ni kizazi kipya ndugu yangu. Sawa? Zuchu ni msanii ambaye amejitengenezea rekodi yake kuanzia wanamama, watoto mpaka shuleni. Umenisoma? Amewashika sana watu tofauti na wanababa au sisi. Sawa? Kwa hiyo kwa upande wangu Zuchu ana namba ndefu sana Wasafi kuliko Mbosso au Lavalava. Kwa upande wangu mimi hapa.
Okay.
Na hata ukiniambia msanii mwenye pesa haswa wa kike, naweza nikakuwekea Nandy na Zuchu kwa sasa. Hiki kizazi kipya.
Nandy na Zuchu katika kizazi kipya.
Yes. Kizazi kipya hiki.
Okay.
Nandy iko vizuri, Zuchu iko vizuri. Hao wengine
Bwana manager, tukistick katika hiyo story, inasemekana pia kwamba na Zuchu, I mean Zuchu katika makusanyo wa Wasafi Festival ile inakuwa nafika kwake kwanza, ikapelekea kiasi fulani kwamba Mama Dangote ikawa anamuumiza, kwa nini inakuwa hivi hivi kweli?
Hela inaenda?
Yaani makusanyo ya Wasafi Festival pesa zote zile zikawa zinafika kwanza kwa Zuchu,
Haiwezekani kwa sababu kuna management. Zuchu kama nani?
ikawa si ndo baby mama.
Zuchu akifika, nisikize basi. Zuchu akifika stejini anakuwa mfanyakazi wa Diamond.
Akitoka nje stage
Akitoka stejini anakuwa mpenzi wa Diamond. Kwa hiyo Akiwa stejini anakuwa mfanyakazi wa Diamond.
kwa Diamond.
Muda huo huo kuna management ambayo ina equalize mapato yote. Zuchu muda ana perform juu. Sawa? Ila akishuka kwenye stage anakuwa mpenzi wa nani? Wa Diamond. Kwa hiyo siwezi kuwadanganya mafans kwamba ana uwezo wingi wa kushika pesa, hapana. Haruhusiwi kushika pesa.
Kwa sababu hiyo inasemekana kwamba ndio chanzo pia cha Mama Dangote kutopendezwa mahusiano ya Diamond na Zuchu.
Mahusiano ya Diamond na Zuchu sio Mama Dangote peke yake, kila mtu hakuyapitisha. Hadi mama mwenyewe, mama nani, Khadija Kopa mwenyewe.
Mama Mzachema
hakupitisha. Sawa?
Hakupitisha.
Na kama unakumbuka interview za kwanza kabisa Khadija Kopa anahojiwa anasema kwa nini mtoto wako umeenda kumweka kwenye kasi la Diamond wakati Diamond ni mtu wa hivi na hivi na hivi na hivi. Unakumbuka? Alijibu nini? Kama
unafahamu mahusiano yao.
Unakumbuka alichokiongea? Alijibu nini?
Nakumbuka kama alisema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond na Zuchu kimapenzi, lakini afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond katika upande wa biashara. Ama unakumbuka nini?
Yule mama aliongea hivi. Si ndio? Hayo maswali msiniulize mimi, nendeni mkamuulize Diamond. Wakati akijua kwamba na unakumbuka mafansi wengi walizungumza kwamba mbona kama mtoto umeenda kumtolea, umeenda kumtoa sadaka sehemu fulani, wakati huyu Sio, unanielewa?
kama kamtelekeza hivi.
Yaani kama unajua zile, kwa sababu jamii inamjua mwamba ni mtu aina gani.